Wa wapi? Wa wapi? Wa porini. Sasa sikiliza, mbogo wote, tembo wote, fisi, mbweha, nini, wote nani? Mali ya nani? Ya Bwana. Sasa anasema kwamba hayawani wote ni wangu, na makundi juu ya milima elfu, na wajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu, navyo vijazavyo ni vyangu. Kwa hiyo Mungu angekuwa mhitaji asingetuambia. Anatuambia nini? Sasa kama nyumbani mwangu, ngoja nijifanye mimi sasa nyumbani mwangu mule namokaa mule. Hapa kuna ndizi mikungu hapa kuna mchele, hapa kuna magimbi, hapa kuna unga, hapa na nini. Sasa wewe umekuja pale nyumbani pangu, wewe ni mgeni nyumbani mwangu mule. Unafikiri naweza kuja kuomba kwamba ninaomba leo nipike mchele? Ninakuuliza, mbona ujibu? Yaani mimi na heshima zangu zote pale, umenikuta pale nyumbani pale, nimetulia. Umeingia, wewe ni mgeni, mpita njia tu. Wala taraja kukaa hapo halipo. Utaondoka. Halafu sasa kwamba samahani. Samahani Mama Rebeka, naona leo umetutembelea hapa. Naomba nikuulize. Naomba basi nikapike naomba nikapike magimbi. Wewe mwenyewe kwanza utaona kwamba kichwani mwangu zimefanya nini? Zimefiatuka hazimu. Maana huna mamlaka yoyote ya kuniruhusu kupika kufanya nini. Mimi ndio mamlaka yote. Naye Mungu anasema kwamba vyote vilivyopo duniani humu ni vyake. Wala hawezi kuja kukuomba wewe nami kwamba ninaomba hiki na hiki. Yeye anaamrisha. Fanya hivi. Fanya hivi. Katika bustani ya Edeni alisema matunda yote yawe kula, yote kula, lakini hili hapa usijaribu, hapa ni langu. Bahati mbaya yule mama akajaribu. Matokeo yake ndio haya tunapata sasa hapa. Tumevaa nguo za rangi mbalimbali kulingana na akili zetu jinsi zilivyo. Lakini kama asingefanya maneno hayo, na waambia wote tungevaa nguo hii moja. Sasa kafanya maneno haya, humu kuna wengine wa nyekundu, wengine nyeupe, wengine si namna gani, kulingana na vile akili yake inavyomuongoza yeye. Na mimi ya kwangu hivi. Na wengine mnanishangaa, amevaaje hivyo huyo? Wewe unashangaa nini? Nimevaa vizuri. Wewe unaona kama ni suti? Suti. Sasa Biblia inatuambia tena sema hivi. Katika Mambo ya Walawi 27 mstari ule wa 30. Mambo ya Walawi 27 mstari wa 30 nasema, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo katika vyote hivi tulivyo navyo hivi ambavyo Mungu ameturuhusu kuvitumia, baadhi ya kutumieni hiki kidogo, lakini katika hivyo mnavyotumia ipo zaka ya Bwana. Nasema yote hiyo ni ya matunda, ni ya Bwana. Hiyo ya mbegu, maharage, mahindi, ulezi na mbegu zote unazojua mwenyewe, anasema ndani yake kuna zaka ya Bwana. Kama hivyo katika bustani ya Eden, matunda yote yote kuleni, lakini ndani ya bustani kwenye matunda hayo iko tunda la Bwana, usiliguse. Na katika mapato yetu yote tunayopata, ndani yake kuna zaka ya Bwana ambayo sio kwamba yeye ni yake, ni takatifu, ameitakasa, usiguse. Sikia sasa kwamba tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila pita chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Haishii kwenye mimea tu, kwenye mbegu na matunda. Hata mbuzi, ng'ombe, kondoo, kuku, yote ni ya nani hiyo? Ya Bwana, yote. Na anataka watu wake ambao ni waaminifu, waliojifunza neno lake, wanaolielewa neno lake na wameamua kumfuata, anasema kwamba wamrudishie hiyo zaka ya kwake, na ni sehemu ya 10 ya mapato yetu yote ya faida, sio ya mtaji au capital, ya faida. Kila faida inapopatikana kuna zaka ya Bwana. Faida inapopatikana kuna zaka ya Bwana. Faida inapopatikana. Najua ndugu msikilizaji na mtazamaji, mahali popote pale ulipo, Kwamba sehemu zingine tumejifunza kwamba zaka unatoa mara moja kwa mwaka na unapangiwa. Zaka haipangiwi, imeandikwa. Ukisha kupata unatoa, kama hujapata basi ndio yote. Mungu adai kitu ambacho kupata. Ukifanikiwa unarudisha zaka. Sasa sio kwamba sio mara moja kwa mwaka, ni pale unapofanikiwa, pale Mungu anapokubariki ukapata mali, rudishie Mungu zaka yake. Sasa mwingine anasema kwamba sasa mimi nitarudisha wapi? Wewe sikiliza, ukiamua kubatizwa kama ulivyoamua, Mungu anapokubarikia, rudisha zaka kwenye kanisa la Seventh Adventist Church. Watakuandikia risiti hiyo, inakwenda kwenye kazi ya Mungu. Hasa mwingine anasema kwamba mimi, mbona mimi ni Muislamu sasa na bado sijaamua kubatizwa, ni Muislamu. Sikiliza ndugu msikilizaji, mtazamaji, wewe Muislamu, chukua hiyo zaka hiyo, peleka msikitini. Chukua zaka hiyo, peleka msikitini. Utakapojifunza ukweli wa Mungu, utapeleka pale Mungu anataka uende. Sasa ile kama imamu au shehe akisema ya kwamba sasa wewe mbona unazileta zaka kila wakati, kwamba nimejifunza kwamba pale ninapofanikiwa, ninapopata faida katika kazi zangu, ninarudisha nini? Zaka. Unafikiri shehe hatakataa kwamba kwa kweli mimi hii bilioni 2 siwezi kuipokea zaka ya bilioni 2, nataka ulete tu milioni 1 kwa mwaka? Atasema hivyo? Akikataa, leta kwangu. Wakikataa tu, leta kwangu. Sasa basi nipeleke kwa anayekubali yule kwa huko Roman Katoliki huko. Kama hujafanya maamuzi, najua siku moja utafanya maamuzi kusali siku ambayo Mungu ameiweka, lakini kama hujafanya maamuzi unapambana, anza kufanya zoezi hilo, peleka huko, peleka huko Lutheran huko, peleka huko Anglikana huko, peleka unakosali huko, peleka. Utakapokuwa umejifunza ukweli wa Mungu na ukakuingia ukauelewa, peleka huku, peleka huku. Unakujua utasema peleka huku. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, unakujua huko? Peleka kwenye kanisa la Mungu la Seventh Adventist Church. Lakini nachotaka kwamba uanze kufanya mazoezi ya kurudisha zaka ya Bwana wakati unaendelea kujifunza. Wewe ulijifunza, umeelewa, umeelewa kabisa, leta kwenye nyumba ya Bwana, kwenye kanisa lake takatifu. Zaka ya mbegu, zaka ya pesa, zaka ya matunda, zaka ya kondoo na wanyama wengine wote, zaka ya mayai, zaka ya maziwa, leta kwa Mungu. Sikia, Biblia inasema hivi katika Hagai 1 mstari wa 8, fedha ni mali yangu. Mungu anasema hivyo. Fedha sio wanyama tu na mimea, anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, basi asema Bwana wa majeshi. Pesa yote unayo kwa benki ile, sema pesa yangu nimeweka kule benki kule, nimetunza. Ni yako hiyo? Ninakuuliza, hiyo fedha iko kwenye benki ni yako? Mmeanza kusikitika eh? Mmeanza kusikitika? Maana najua asiyependa maiti, maiti peke yake ndio haipendi pesa. Lakini wote wanaopumua wanapenda nini? Pesa. Ila maiti hata ukitupia bilioni 50 yeye imelala tu hiyo, maana hajui lolote lile. Sasa watu kizungumza pesa, lo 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 lo. Jamani, yani tena na dhahabu na pesa. Sio dhahabu peke yake, na almasi na rubi, zabarajadi, yakuti samawi na vitu vyote tunavyofahamu, vitu vyote ni mali ya nani? Mpaka ile inapatikana kule Mererani ni nini ile? Nini? Tanzanite ile nayo ya nani? Rudisha zaka ya Bwana. Na ukifanya utabarikiwa kweli kweli. Tunajifunza habari za Abrahamu Mwanzo 14 mstari wa 17 mpaka mstari wa 20. Abrahamu alikuwa mwaminifu kumrudishia Mungu zaka zake, na hivyo akapata kuwa rafiki wa Mungu kwa sababu alikuwa anatenda mapenzi ya Mungu. Lakini pia mjukuu wake Yakobo naye 28 Mwanzo mstari 22. 28 Mwanzo mstari 22. Katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Maana alijua wazi, alishafundisha kabisa kwamba katika mapato yote utakayopata kuna sehemu ya 10 ya Mungu. Sasa katika yote utakayonipa, iwe ni mbuzi, ni ng'ombe, ni pesa, ni mazao, mimi nitakurudishia sehemu ya 10.
Na hiyo haijabadilika mpaka leo. Watu wote walioaminifu kwa Mungu, wacha Mungu, wanapobarikiwa wanamrudishia Mungu zaka zake. Sikia maandiko yanatuenda kutuambia kwa Mwanzo ile Luka 12 mstari wa 17. Asema akawaambia mithali akisema, Yesu Kristo huyo akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Ndio tatizo la watu. Akishakubarikiwa tu anaanza kufikiria nifanyeje? Sasa hivi kuna watu hapa hela haipo, lakini ukipewa milioni 500 hapa tayari kichwa kimevurugika. Kimevurugika tayari. Na kama sema basi chukua hizi shilingi milioni 500 hizi, nenda nazo nyumbani, mfuko wa milioni 500. Kuta mtu amechukua koti ameingiza huko. Sasa unawaambia watu kwamba una hela, kwani usitembee tu na mfuko wako unatembea namna hii? Alafu njia utaacha ya barabara utaanza kupita kwenye nyumba za watu. Umechanganyikiwa tayari. Sasa na huyu sasa kwamba alifanikiwa akasema, nifanyeje? Shamba langu limezaa sana, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mazao yangu, mavuno yangu. Akasema nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojikea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekea nafsi yake akiba, asitajirishe kwa Mungu. Umesikia lugha hiyo hapo? Umesikia? Hiyo sio lugha yangu mimi hiyo. Anasema kwamba wewe, unasema kwamba pumzika, yani ustarehe. Pumzika basi, ule, unywe. Kunywa sio maji haya, kunywa mapombe yote ndio maana yake hiyo ya duniani, starehe. Vyakula kula vyote unaweza kukula isipokuwa jiwe tu, ndio sema nini? Ndio anajiambia hivyo. Maana jiwe huwezi kulikula jiwe. Utakulaje jiwe? Jiwe haliliwi hilo. Lakini sasa kwa kuwa na mali nyingi, na ndivyo ilivyo mtu akitajirika anakula vyote, anaoa wote kasoro watu wa Mungu. Anaolewa na wote kasoro watu wa Mungu. Lakini sasa, lakini Mungu akamwambia, sawa sawa, kweli unavyo vingi, kweli umeandaa, kweli una mali, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe. Ni afadhali watu wa dunia hii wote wakwambie mpumbavu, hautakuwa mpumbavu. Maana mtu akisema mpumbavu wewe, mimi sihangaiki. Ukisema mpumbavu wewe, siwezi kuhangaika. Unaambia mpumbavu wewe, sihangaiki mimi, hainisumbui hiyo. Lakini Mungu akikwambia mpumbavu, ujue kwa wewe ni mpumbavu asilimia zote. Sasa mpumbavu wewe, mstari wa 20 ule Luka 12:20, lakini Mungu akamwambia mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu vijiwekea tayari vitakuwa vya nani? Hizo pesa hizo sisi kwa kwenye account kule benki kule. Ndakuuliza, si hela umeweka kule kwenye benki gani ile? Ha, jamani mbona mnyamaza? Benki hujui uliweka pesa ile? Ninakuuliza ile benki inaitwaje ile ulipoweka pesa pale? Inaitwaje? CRDB. He, ndiko nilikoweka wewe. Huyo mweka CRDB pesa. Huyo mchungaji Mesha akizira kuweka Mwakipesile ameweka wapi? CRDB. Baada ya hapo ukifa leo hii zitakuwa za nani? Mchungaji Mwakipesile, naomba simama tuambie. Simama bwana, mbona mchungaji unasita tena? Wewe umetuambia ziko CRDB. Hatuendi kule, hatuna uwezo. Zitakuwa za nani mchungaji? Sasa kwa nini utoi kwa Mungu? Kwa nini huupeleki kwa Mungu hizo fedha? Kwa nini? Maana muda si mrefu, hata kama una bilioni ngapi, utakimbia na pesa hizo, utakwenda Japani, utakwenda India, utakwenda China, Amerika, kwenda kutibiwa, utahangaika, utahangaika kwamba lakini pesa zangu jamani ni nyingi mno. Sasa ngoja nikatibiwa Australia. Unaisumbua tu. Ikifika tarehe imefanya nini? Na utaanguka tu chi, Chini kwisha. Sasa waheshimiwa huku tutabaki sasa, tunaanza kugawana sasa. Kwa kadri tunavyoona inatufaa sisi. Wakati wewe unaoza huko. Si afadhali ujiwekee akiba mbinguni? Si afadhali utaishe kwa Mungu? Utoe hizo fedha zikafanye kazi ya Mungu, utoe hizo mali zikafanye kazi ya Mungu. Maana hapo utakapoziacha hujui huku. Na hii kacha zetu za Afrika zinatizwa hili hapa. Tunashukuru siku hizi sheria ngao zinabana kidogo. Yanakuja majitu ya ajabu hayo yanakimbia nazo hapo, na wacha mke wako hana lolote. Anarudi nyuma huko hata hajui cha kufanya nini katika maisha yake. Toa kwa Mungu mali ya Mungu. Ayubu 1:21 sema kwamba akasema, Ayubu akasema, mimi nitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Vyote tulivyo navyo hapa tumevikuta duniani hapa. Iwe nguo umekuta duniani hapa, chakula duniani hapa, mavazi, chochote, mali zote, ng'ombe, mbuzi, kondoo, nini, umekuta duniani hapa. Wewe ulitoka tu piu, kilichofuata ni kilio. Unalilia mali ambazo sio za kwako. Kwamba mali zote zangu hizi zote ni zako, zangu, zangu. Mjinga kabisa. Wewe zako umepata wapi hizo? Umekuja hivi hivi tu. Zako hivi namna gani? Sasa Ayubu anasema nilikuja uchi, alafu nitafanya nini? Narudi uchi. Nashukuru kuna watu ambao sitaki kuwatamka, wao wanapozika wanakuvika sanda tu, hakuna sababu ya sanduku. Unajua saa zingine tunapoteza hela, mali za Mungu, za kazi ya Mungu bila sababu ya msingi. Sanduku, yani sanduku jipya tunanunua. Kuna mahali, kuna nchi moja niliishi, nilifurahi. Tulikwenda kwenye msiba pakazikwa mtu. Sanduku very expensive. Na hela yao iko juu kweli. Kazika hapo. Vijana usiku wakaja wakafukua, wakaweka maiti pembeni hapo, wakaenda kuuza sanduku. Tumba. Wanakwenda kuuzia watu wengine huko wapate nini? Hela. Why waste money for nothing? Millions and millions. Mimi nikikufa jamani, nikiingia huku nimekwenda zangu, nipelekeni hivi hivi tu. Hata suti hizi kuna sababu ya sanda hii. Mwambie ni wanaume wanibebe kama nilivyo, kama nilivyokuja kutoka kwa duniani, wanibebe wanitumbukize humo. Fukia hapo, siku ya mwisho nitafufuka tu, hata msiponizika kwa sanduku nafufuka tu. Tunawaheshimu maiti kuliko hata watu waliogonjwa mahututi. Ndio kitu, ndio yani mwanadamu akili yake si ikoje? Mtu anapokuwa mgonjwa analia, analia, sema hey, sisi hatuna hela. Jamani, mwenzenu, mwenzenu, bwana we. Alikuwa wapi kujiwekea akiba kwa wakati kama huu? Atajijua yeye mwenyewe huko huko. Akifa, fulani amekufa, he? Wanaanza kuchenga mahela, si na magari yanakodishwa, wanachukua maiti kwenye gari very expensive, wanakwenda. Ndio ujinga wa dunia hii jamani. Ndio ujinga wa dunia hii. Unamsaidia maiti, unasaidia udongo. Kwani usaidia mtu aliye hai? Tulikuja uchi, tutarudi namna gani? Uchi. Sasa wengine wanasema kwamba leo mchungaji amezungumza kwamba hakuna sababu ya watu waende tu hivi hivi. Wavikeni. Hata Yesu alivikwa sanda, si ndio? Alivikwa sanda, wavikeni sanda waende huko. Lakini haisaidii lolote. Katika Wakorintho wa kwanza 4:1. Mtu anatuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inahitajiwa katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Tunapaswa kuwa waaminifu katika swala zima la kurudisha zaka ya Mungu na la kutoa sadaka ya Mungu. Mungu anataka mtu aliye mwaminifu. Hata si wenyewe tunataka watu waaminifu, si ndio? Wewe ukiwa, mimi kitu cha ajabu ni utakuta mtu amekwenda, amebomoa, ameiba, amejaza kwenye gari, ameleta, ameanzisha duka la kwake, ametengeza kabisa, ameweka kwenye mashelfu humo, halafu jamani, nina duka langu, nisaidieni mtu mwaminifu wa kuniuzia, nitampata wapi? Yeye ni jambazi ameiba, lakini sasa anataka mtu mwaminifu afanye nini? Amuuzie. Hii dunia ina vituko hii. Umeiba, sio mwaminifu, alafu unang'ang'ana upate mtu mwaminifu. Ni kahaba, lakini anataka watoto wake wawe namna gani? Waaminifu.
Sasa kama watu wa dunia hii walio wabaya wanafanya ubaya, wanataka tu waaminifu. Je, Mungu hataki waaminifu? Mungu anataka tuwe waaminifu kwake katika swala zima la matoleo, swala zima la zaka, swala zima la sadaka za wanyama, za mimea, za kila tunachokipata. Tunarudisha zaka kwa Mungu. Katika Malaki 3 mstari wa 8 anasema hivi, mwanadamu atamuibia Mungu? Swali inakuja, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Unaweza kumuibia Mungu? Ninawaulizeni wanaume na wanawake mliopo mahali popote pale, ndugu mtangazaji, mtazamaji na msikilizaji. Je, unaweza kumuibia Mungu? Sikia jibu inakuja. Lakini ninyi mwaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Sasa mmeniibia zaka na dhabihu. Dhabihu ni sadaka. Sasa mmeniibia zaka na sadaka. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Imesema, anasema fanya nini? Leteni. Hasemi basi ukipata ninaomba basi utakapojisikia, ninaomba utakapojisikia basi unaweza kutoa. Anasema leta. Hiyo unaelewa lugha hiyo? Unaielewa? Hiyo ni lugha nini? Lugha gani hiyo? Leta. Ni lugha gani hiyo? Aida hii kumbe mkutano uko makini kabisa. Hiyo ni command. Hiyo ni imperative. Hiyo kuileta ni mandatory, compulsory, obligatory. Nasema leta. Unajua mtoto anaumwa sana, leta. Lakini mke wangu anakwenda kufanya operation, leta, leta, leta. Leta. Maana huwezi kusema kwa zaka hii naona nichukue, nimemwona mtu masikini barabarani nimpa. Hiyo ni ya Mungu. Sasa zaka yote ni ya nani? Ya nani? Ya Mungu. Usisema huyu ni masikini sana jamani. Nilikuwa napeleka kule kwenye kanisa kule hii shilingi milioni 2 hii. Ngoja basi chukua hii ikusaidie. Mungu asema umemuibia. Umewapa mali, umewapa watu mali iliyo isiyo nini? Isiyo yako. Ni sawa sawa ni kwamba unakwenda kunivua koti hili hapa mimi, halafu unapatia mtu bwana jikinge baridi koti. We. Patakuwa padogo. Yaani ukija ukanitoa koti au viatu patakuwa padogo. Na wewe ukichukua zaka ya Mungu ukaipeleka kwingine patakuwa namna gani? Padogo. Siku ile ya mwisho patakuwa padogo. Zaka ya Mungu, sadaka ya Mungu inakwenda kwa Mungu tu, period. Huwezi kupeleka kwingine. Anasema lazima uirudishe zaka ya Mungu. Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo, anasema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isipo nafasi ya kutoa au la. Sikia anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yalaye, wala hata hali mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla wakati wake. Mungu ameahidi baraka kwa wale wote ambao wanarudisha zaka yake kwa uaminifu, atawabariki. Lakini tusiporudisha zaka kwa uaminifu, sasa kwamba kuna alaye. Nilikuwa mbali fulani nikasema mchungaji, utuombee sana, mambo yameharibika hapa. Kwa nini? Ni kijiji chote hapa. Nyanya zimeharibika moja kwa zimeharibiwa kabisa. Na nini? Sasa kuna mdudu ameingia hapa, anaitwaje? Anaitwa kanitangaze. Anaitwa kanitangaze, ni mdudu tu anaitwa kanitangaze. Na kwa kweli ametangazwa. Ameharibia watu manyanya yao. Sasa Mungu anasema kwamba atamkemea huyo alaye. Na asipomkemea mwambie kwamba mbona nimerudisha zaka kwa uaminifu, halafu hujamkemea yule alaye. Tumekosa baraka za Mungu kwa sababu sio waaminifu katika swala zima la zaka na sadaka kwa Mungu wa mbinguni. Jioni ya leo nasema ya kwamba rudisha mahusiano yako na Mungu wa mbinguni katika swala zima la matoleo. Wewe rudisha, peleka pale unakwenda kusali, peleka hiyo zaka hiyo hapo, uone kama Mungu atakubariki. Na Mungu atakubariki kweli kweli. Kama tusiporudisha, anasema ya kwamba umeiba. Wangapi anapenda kuitwa wezi hapa? Mkono juu. Anasema kwa kweli mimi naona ni heshima kuitwa mwizi, mkono juu.
Hakuna. Nafikiri hata Magu kule, Hungumalwa kwingineko, Hungumalwa kuna watu 250 wanabatizwa siku ya Sabato. Na ninyi wote 250 wanabatizwa siku ya Sabato. Kama huna, abudu tu kwa Mungu. Mungu akikubariki mrudishie zaka na nini? Sadaka zake. Kama hakipo wewe njoo tu sali tu. Lakini ukifanikiwa hiyo hata kama ni shilingi 20, shilingi 50, shilingi 100, rudi zaka ya Mungu, rudisha. Usiseme kwamba sasa hii 100 kweli jamani, mbona wenzangu naona kule wanarudisha mahela mengi, sema mengi mengi, wengine milioni, wengine 500,000, shilingi mna. Sasa mimi leta hiyo shilingi 100 ambayo ni 1 ya 10 ya mapato yako, faida yako katika kazi zako. Na Mungu ameahidi ya kwamba watabarikiwa watu wa jinsi hiyo. Wangapi asema kwa kweli naomba baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yangu? Nyosha mkono juu. Sema naomba baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yangu. Aha, sasa huko ndugu mtazamaji na msikilizaji, uliko kokote kule, kama nyosha mkono wako juu ukiomba baraka za Mwenyezi Mungu, rudisha zaka yake, toa sadaka zake, na kama Mungu alivyoahidi utabarikiwa kweli kweli. Lakini ufanye kazi. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, watu wako katika vituo zaidi ya 500 katika nchi ya Tanzania, huenda hata nchi za nje, wamenyosha mikono yao juu wakiomba ya kwamba wabarikiwe na wewe, maana umeahidi baraka kwa watu ambao watakuwa waaminifu katika swala zima la kurusha zaka na kutoa sadaka kama maandiko yanavyoagiza. Na kusihi Mwenyezi Mungu, watakapofanya kazi zao, watakapofanya biashara zao, au shughuli yote ile ambayo ni ya halali watakapoifanya, wajalie moyo wa kurudisha zaka na sadaka kwako, ili wabarikiwe zaidi na kufanikiwa zaidi. Tulipokosea siku za nyuma, utusamehe sawa sawa na huruma zako na fadhila zako na upendo wako. Kila aliyepo hapa sasa, kuanzia saa hizi, na abarikiwe na Bwana. Mji wake na ubarikiwe, uzao wako na ubarikiwe, kazi zake na zibarikiwe, neema yako na izidi kwake. Tunaomba kwa jina lake Yesu, amen. Asante. Tutatulia kidogo, kuna yanayofuata hapa. Bwana awabariki sana.
Ama kwa hakika tunaendelea kubarikiwa sana na mikutano hii, na leo naamini kila mmoja wetu amebarikiwa, na huenda kulikuwa na maswali kadha wa kadha ya kwamba nini ni nini, matoleo ni nini, watu wanatoaje, mbona vipi na vipi. Naamini maswali yetu yamepata majibu sawa sawa, lakini kama unaweza kuwa na maswali mengine, kumbuka namba ya kutuma, ya kuuliza maswali ama kutuma taarifa yako yoyote ni namba
Ni 0620 56 58 37.
Mungu awabariki sana. Habari nyingine ni kwamba ndugu watazamaji, hasa wafuatiliaji wa Star Religion, tumepokea baadhi ya watu wakisema ya kwamba wanapata tabu katika kutupata. Mpenzi mtazamaji, habari ni hii. Star Religion na Continental kwa ujumla wake, kama haikijalipiwa kingamuzi chako, hebu fanya malipo. Nakumbuka malipo haya yanaweza kufanyika kwa malipo ya siku, kwa malipo ya wiki, ama kwa malipo ya mwezi. Tafadhali kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wamepata hiyo kadhia, fanya hivyo na utatupata vizuri sana, na Mungu akubariki.
Amina. Tunaendelea kuwashukuru wale ambao mpo vituoni na mnatutumia taarifa zenu ya namna ambavyo mnabarikiwa na mahubiri haya na vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea kurindima kutokea kanisa hili la Ikulu. Na sasa tuna kuleta ndugu Obedi Mandalu kutokea kule Mhunze Kishapu, anasema kwamba wanaendelea kutufuatilia, mbarikiwe sana kutokea hapo Kishapu. Lakini pia tuna huyu ndugu Happy Faustini kutokea Bariadi Simiyu, anasema nao pia wanaendelea kubarikiwa sana. Na tunaye huyu ndugu Edgar Jovin kutokea kule kituo cha afya Rukaragati Biharamulo, wanasema nao wanaendelea kubarikiwa, mbarikiwe sana huko pande za mbali kabisa mnapoendelea kutufuatilia.
Kutokea Katuma Tanganyika kule Katavi, Yohana James anasema kwamba katika kituo chetu watu 6 wamejitoa kwa ajili ya kubatizwa. Habari njema hii.
Amina.
Mtaa wa Mabatini Mwanza, Bwana Matendo anasema kwamba kituo cha Darajani Gima watu zaidi ya 60 wanahudhuria mahubiri na watu 6 wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Lakini kwingineko Majengo SDA Meatu huko, mtu wa Mungu huyu anaitwa Amina Queen. Yeye anasema Mungu awabariki sana. Mimi ni Muislamu ila nimebarikiwa sana na nitajiunga katika kubatizwa siku ya Jumamosi.
Amina, amina sana, amina.
Habari njema sana. Hiyo ni Dareda Manyara, kumradhi, Dareda Manyara, huyu ni Amina Queen. Lakini Majengo SDA Meatu anasema watu zaidi ya 40 wanahudhuria kila siku. Hakika tunabarikiwa sana. Wastani wa wageni wanaohudhuria kila siku ni 12. Pia kanisa liko karibu na hospitali ya wilaya. Taarifa tunapata kwamba wagonjwa na waangalizi wao wote wanasikiliza na kufuatilia mahubiri haya kupitia na kwa pale hospitalini wameweka projector. Chuo cha ualimu Mpuguso Tukuyu huko, Benita anasema wanachuo kutokea hapa Mpuguso tunaendelea kubarikiwa na mahubiri ya mchungaji Canaan Mwasomola. Tunawatakia mahubiri mema. Wageni na wanachuo zaidi ya 100 wanaendelea kuhudhuria. Je, naweza kuendelea?
Nafikiri nimalizie kidogo kwamba Emilio Mgogo huyu ni kutokea mtaa wa Swebo, anasema wanabarikiwa na takribani watu 15 mpaka 20 wanaendelea kuhudhuria.
Aha.
Lakini kutokea kule Masanza Kona Busega, Zabroni Malehiwa anasema mimi nabarikiwa sana na kundi kubwa la watoto na vijana takribani 30. Mungu aturehemu sana na washiriki wengine tujumuike tuombee sana mikutano hii. Amina. Na sisi tunasema endeleeni kutuombea na Mungu awabariki sana.
Kutoka Majengo kule Manyoni, mwinjilisti Isaac Kisulila anasema kituo cha Majengo Manyoni watu 4 wamempokea Yesu na watu 30 mpaka 40 tunazidi kubarikiwa na kituo hiki kila siku. Endeleeni kukiombea kituo hiki maana iko habari hapa. Basi mtu wa Mungu tumeipokea na tutaifanyia kazi. Cha msingi tutaendelea kukuombea huko na endelea kubarikiwa. Tunapoelekea katika miisho kabisa ya mikutano ya leo, kumbuka mikutano hii inarushwa moja kwa moja kutokea hapa Ikulu jijini Mbeya, na ni kupitia Star Religion, lakini pia kwa njia ya radio.
Ikulu jijini Mbeya. Naam. Kupitia Rock FM 96.9. Lakini bila kusahau marudio ya mahubiri haya saa 4 usiku Big Star 106.5.
Naam, lakini pia marudio ya television tafadhali, kama ulikosa saa 12 mpaka saa 2 basi waweza kutazama tena kuanzia saa 4 usiku ambao tumekuwa hapa, tutaweza kuaga sasa.
Naam, nakumbuka ya kwamba tunaokuongozea matangazo haya ni mimi Evelyn Bigabo nikishirikiana na Joel Wanguba, lakini nyuma ya kamera tunakushukuru msimamizi mkuu Godlisten Kitomari, bila kusahau Paul Masai ambaye ni mpiga picha, lakini mchanganyaji wa picha ndugu Yohana Benjamin.
Na mimi wow.
Mbarikiwe sana kwa kuifanya kazi hii ya Mungu.
Mungu awabariki sana. Ni usiku sasa, tukutane tena kesho na muwe na usiku mwema.
Usiku mwema, kwa heri.